We are always giants katika kila jambo. Mimi sielewi wenzangu, lakini wakati wanatoa the other side of this couple, nikawa najiuliza maswali, ingekuwa mimi na mke wangu sijui ingekuwa namna gani, lakini ukweli tunapenda kumshukuru Mungu na kuwapongeza, maana ni wakati ambao mmepita kwenye trauma, lakini pia ni a stressful moment ambayo wanasaikolojia wanaigawa stress katika maeneo mawili, kuna eustress na distress. Sasa kupita katika maeneo hayo najua inagharimu. Ndugu zangu, naomba tuungane tena kwa mara nyingine kumshangilia Mungu kwa makofi kwa ajili ya wenzetu. Katika Samueli wa pili sura ya 4 kuna mtu anaongelewa aliyekuwa kilema au alikuwa na ulemavu. Ulemavu huu hakuzaliwa nao, alifika mahali akaangushwa. Yeye alipoangushwa basi akawa mlemavu maisha yake yote hayo, lakini alifanyiwa fadhila na akaendelea kuishi. Na ule ujumbe ambao kapo hii wameutoa kwa jamii yote, wanaume wenzangu na kina mama na jamii yote ya Kitanzania, tungependa kuwaomba tuungane na Mungu aendelee kutenda mambo kupitia familia hii. Sasa Dorcas Home Care ambayo tumeombwa kwa niaba, sasa tungependa kui launch na tunamwamini Mungu kwamba ni jambo ambalo yeye Mungu amekusudia. Turuhusu kwa dakika kadhaa, kila mmoja wetu atasema ombi ambalo linaweza likawa fupi, sijui mtapimaje ombi fupi, lakini tutafanya maombi. Karibuni na tuweze kufanya maombi na baadaye nitatamka karibuni. Tunaweza tukasimama tafadhali.
Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye uweza na mamlaka yote, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo Mungu limekuwa la baraka sana katika nyakati na majira na siku ya leo na tarehe ya leo, ambayo Mungu ni siku pia ya kuzaliwa kwa binti yetu Dorcas. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya maono haya makubwa mno ambayo Mungu Rehema na mume wake wameyabeba, na leo Mungu wameyasema kwetu dhahiri. Tunakusihi Roho Mtakatifu, kile kituo kikafanyike baraka kwa taifa, baraka kwa kanisa, baraka kwa familia, baraka kwa mtu mmoja mmoja, na hasa wale ambao wanapita kwenye changamoto. Kwa jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen.
Tuombe. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya watumishi wako na wito ambao umewapa. Asante Baba kwa kuwa wameitika. Lakini Mungu tunasema asante kwa kuwa tunakuamini kwamba hichi sio tu kituo cha kuwasaidia hawa watoto na wazazi wao, lakini Lord, I believe that this is the place of healing. Hii ni sehemu ambapo Mungu, the place you'll visit for healing, emotionally, physically. It's a healing home. Baba, nakusihi, may it be a portal where you visit these children, na kwamba Mungu akaone ile glory ambayo umesema kwa haya au kwa hawa ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunakusihi utukufu wako ukawe halisi katika hii home, e Bwana, sio tu kwa ajili ya hawa watoto, lakini hata wazazi, Mungu akapokea uponyaji Kupitia hichi kituo. Lakini Mungu tunakusihi wale ambao wote ambao wanahitaji huu msaada, e Bwana, wasinyamaze. Lakini wote ambao wamekusudia kuwa mkono sehemu ya kubariki na kuinua hichi kituo, e Bwana Mungu, gusa mioyo yao na wasaidie Bwana, ili wote Mungu tukaone utukufu wako katika hichi kituo sawa na mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu kwa mambo makubwa na mema ambayo Mungu tutaendelea kuyashuhudia katika hichi kituo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Mungu wetu, kwa uweza na mamlaka ya jina lako ambaye ulimleta duniani Rehema na mme wake, na tena Mungu ukawekeza vitu vyako ndani yao. Asante kwa kuwapa neema ya kipekee kwamba Bwana uliwabariki na mtoto Dorcas. Asante kwa baraka ya watoto wengine waliofuata. Lakini liko jambo la kipekee kwa mtoto huyu ambaye kwa namna ya kiungu umetuleta hapa kupitia yeye. Na sasa Mungu wa mbinguni, kama watumishi wako walivyoomba, tunapenda kuomba kwa ajili ya Dorcas Home Care. Mahali ilipo ardhi ile, tunaitamkia damu ya Yesu, tunaitamkia uponyaji. Watoto wale watakapoletwa, kuanzia Dorcas mwenyewe na watoto wengine katika kituo hiki, katika nyumba hii, ardhi ile wanapoikanyaga, e Bwana, e Mungu, ikawe ni eneo la relief, ikawe ni eneo la healing, ikawe ni eneo la watoto hawa kukutana na wewe. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya anga mahali pale utalikamata, e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya mazingira yote, tunaomba kwamba Bwana yatakuwa baraka. Tunaomba kwa ajili ya watumishi wote watakaohusika katika nyumba hii, tunaomba kwamba Bwana wakawe ni watumishi wako ambao kupitia wao watoto hawa, watu hawa watakaokuja, watakaoletwa katika nyumba hii, e Bwana, watafanyika kuwa baraka. Pande nne za dunia zikajue iko Dorcas Home Care. Wewe Mungu kainuliwe, milango ya kifedha itafunguka. Lakini Mungu tunaomba uwepo wako utatawala nyumba hii. Baba, asante. Tunaomba kwa ajili ya wabeba maono ulioyapitisha kwao. Bwana Yesu, tunawaombea, utawapa unyenyekevu. Kuna mambo makubwa Mungu nakwenda kutenda zaidi na zaidi. Ziko funds zitakuja. Tunaomba kwamba Bwana utawawezesha kufanya lile kusudi lako. E Mungu wa mbinguni, kama itakupendeza, sio Dar es Salaam peke yake, zikaweko branches hapa Tanzania zinazoitwa Dorcas Home Care. Mungu tunaomba ukatende kwa utukufu wako. Bwana ukaishangaze Tanzania, Bwana ukaishangaze Afrika, Bwana ukaushangaze ulimwengu kupitia Dorcas Home Care. Baba, twakuinua na kulibariki jina lako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na sasa Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka ulioachilia kwangu na watumishi wa Mungu hawa, Dorcas Home Care tunailaunch sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Makofi mengi, makofi mengi kabisa.
Amen.
Dorcas Home Care Initiative imezinduliwa rasmi jioni hii leo.